So Shiti alizaliwa jina oriji ya gava.
Jina oriji ni Steven Oduor Ndede.
Nde Ndende.
Ndede, Ndede. So
Hiyo Ndede na Ndeda. Hizo jina mbili kwangu waga hard yani.
Ndeda ni ya Kijaluo. Ndede ni ya yetu ya Kiluya.
Ya Kiluya. Si unasema hiyo?
Na at the same time Oduor ni ya Kijaluo. Lakini sisi Waluya, sisi tumepakana. Tuko kwa mpaka.
Mm.
Tuko kwa mpaka. Kuna mahali kunaitwa Msanda. Msanda watu wako Msanda na watu wako Busia. Busia wale wa Manyala na wa Samia pia wame intermarry sana na Wajaluo.
Yeah. Okay.
So kuna tabia moja iko Busia ambayo bado iko huku kwetu Msanda, yenye unapata watu wana mix Kijaluo na Kiluya.
Si.
Naweza kuwa tunaongea
Mm.
na najikuta nikiongea ninaongea zote mbili.
Yeah.
Naweza sema kama nitakwambia mvua inakuja, mvua inakuja kubwa, ndazisema tu zote.
Yeah.
Ni Mwafrika omanyire ifula ikwisanga maduong kawuono.
Oh. Oh, je ile kuishi.
Yeah, ina sound so perfect.
Zote Mwafrika omanyire ifula ikwisanga maduong kawuono.
Yeah.
To tuoche dhi biro. Ndenyere winsaire Nyasaye marana khanje kapunguke. Nena marana niko marana ni ugonjwa.
Yeah. Oh.
Damn.
Sasa watu tunataka kusengenya mtu fulani sema Mwafrika. Omanyire nasema maybe nataka kubongea mtu fulani.
Yeah, yeah.
Na Mwafrika omanyire Tom ni mundu mulalunga mufuo kabisa.
Yeah.
Macha jalundende mangulu khusasi amo khusiro kadwa wechene kadwa kabisa.
Oh, unazimix.
What the fuck? This is a ni lugha ingine tu
Si ndio?
So ni tu naongea Kiluya na Kijaka zote.
tofauti yeah.
Oh, na hiyo ni unasema ni Busia?
Busia iko, nilionao kitu Busia kidogo, lakini huku kwetu iko
Hiyo Msanda.
Musanda.
Yeah, yeah.
Huku kwetu iko sana, yani naweza bonga lugha zote mbili.
Yeah.
Ilianza kama kujibamba, but watu waka ni kama kwa kidini watu, kuna kitu watu wanasema kupandwa na roho. Like unaweza kuwa unaongea tu na mimi tunaongea Kiluya kabisa, alafu na switch.
Oh, yeah.
Kuna manager wangu anaitwa Abbas, anatoka Kachi yeye. Nilimpeleka home alishangaa. Alishangaa.
Alikuwa haelewi sasa, kwa sababu anaelewa side moja.
Yeye ni side moja. Sasa kama kuna video nilifanyaga nikaweka mtandao, sasa nani akanipigia BN. Akaniuliza kwani unakuanga Mluya ama unakuanga Mjaka? Nikamwambia sisi ubonga zote lakini mimi ni Mluya.
Mm.
Yeah.
Kwa sababu niliweka video ya nyanyangu.
Mm.
Yeah.
Sasa nyanyangu alikuwa anaongea zote.
Oh.
Alikuwa anaongea zote. Sasa yao wameizoea, especially yao wa kitambo.
Mm.
Yeye alikuwa anazibonga zote.
Alafu sasa ni smooth kabisa, si ile ati
Smooth. Yes, nilikuwa nasikia vile ina transition yani huwezi hata jua.
lazima.
Sasa ana switch. Unajua omanyire unajua. Ni ifula ikwisanga maduong sana. Unajua mvua ni ifula. Mwafrika omanyire ni ifula ikwisanga maduong sana to tuoche. Marana dhibi tuoche dhi biro mang'eny. Ndenyere winsaire Nyasaye marana khanje khapunguke tuo awinjo ka wiya bara seriously.
Oh, damn. Ni smooth.
Weri gi Shiro.
Yeah.
Yeah.
Shiro ni nyako maber. Lakini Shiro jalundende man go khusasi amo khusiro kadwa weche neda. Sasa si nini so jina Oduor inatoka hapo. So hapo watu wanaitwa jina zote zote.
Oh, ni kama sisi na side ya Wajaka vile tumechukua ni Wasonga, Wesonga.
Wasonga. Sasa nyinyi mnaita Wasonga.
Yeah.
Lakini ni Wesonga.
Nyinyi ni Wesonga.
Ni Wesonga.
Oh, okay.
Kuna jina zingine Wajaka wamechukua chukua kadhaa, lakini sana
Yeah, kwa sababu nyi waga mmechukua Onyango. Onyango waga mmechukua.
lakini sisi tumechukua mob.
Yeah, yeah.
Na sisi tumechukua mob sana. Ni vile labda tunaweka TH kama Otieno, sisi tunasema Othieno.
Yeah. Oh, okay. Okay. Yeah, yeah.
Otieno, Odhiambo kuna vile inaitwa tofauti.
Kusata nini, huu msee mmoja waga na promote hip hop hapa Kenya. Ondu.
Ondu.
Si Ondu Street Lawyer ni Mluya, si ndio?
Yeah.
Lakini sasa mi anko yangu moja alikuwa anaitwa Ondo.
Mm.
Najua nishapatiaga wasee story ya anko yangu fulani waluga ye na Buda walikuwa napenda sana kilami.
Oh.
So ye ndio nilikuwa na za kile story mupatia ati anapiga story na akina Buda, alafu anasema ati Nathi a threatened ne asto me a warning. Nacheki yo, like I threatened him and then he warned me. So acheki oh Buda akawa anaitwa Ndu. So nacheki yo design ya anajua difference ya threat na warning.
Na threat inaitwa mia warning.
Like unacheki oh me a warning.
Oh.
Cause unajua mi kwangu it's the same. He threatened me ama he warned me.
Yeah.
So alikuwa anaitwa Ndu. So tunacheki.
So hapo ni mpakani.
Yeah.
Sisi unini zote, lakini ni kama, lakini muziongea zote.
Yeah.
Mimi naongea Kiluya clean, Kiwanga, naongea Kijaluo yote.
Yeah. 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 Na nini?
Naongea Kisapere pia.
Yeah. Oh.
Kwa sababu nimegrow Nakuru.
Oh, okay. So Kisapere na accent ya Kisapere ama unachoma?
Nadhani nachoma. Sidhani kama inatoka
Okay.
Vile inafaa ku.
Vile inafaa kuchoma.
vile nafaa.
Yeah, lakini still the fact unaielewa, that's good enough cause
Na kuna nyasa pia wanapenda sana kujua. Niko kwa process ya kujifunza sana juu pia nimekaa Athi River for long.
Nini?
Kikamba.
Yeah,
Ah.
Ndugu yangu, yani hiyo Kikamba, unajua kulikuwa tukigrow, kulikuwa na aunti yangu ni marehemu.
oh, okay.
Alikuwa anaitwa Faustin Mutheu. Alikuwa lecturer hapa UON. Na aliolewa na upande wa mother. Mother naye ni Mjaka.
Yeah. Oh, okay.
Aliolewa na upande wa mother. Sasa alipenda anko yangu sana nadhani juu alijifunza lugha yake. Unajua kujifunza lugha ya mtu ni kupenda mtu sana.
Yeah.
So akiwa mdogo, tukiwa wadogo sisi, nilikuwa sielewi na huyu anti yangu mbona kijaka yake ni tofauti na hao anti zangu wengine.
Yeah, ingine.
Tulikuwa tunaelewa, tulikuwa wadogo bado. So nilikuwa namuimitate.
Yeah.
Nilikuwa namuimitate sana sana sana. Mpaka kijana wake mkubwa mwenye alikuwa ni kama bro yetu sasa, rika sawa wale mabro wa bigi, angekuja anipate, anichape, alafu ananiambie hebu ongea kama madhe.
Anakutandika. Yeah.
Juu alikuwa anabonga kijake natokea kama Kikamba.
Yeah.
Hapo ndo love yangu na nini ikatokea hapo.
Yeah. Oh. Yeah.
Nikisema na ile wasemaga echola akianga imbendi ngengi matimle. Ini pale ni nyolo waka nesa ka chel kwa mutisia no the kanisa bombe TV mesa hii. Niko pinga no wonde leto wange pesa la pesa. Nyathini wonde leto wange pesa la pesa.
Utafanya nishinde kufanya hii show sasa.
Si ndio jo?
En moto yon glass. Nyathini moto yon glass. Sasa nyathini moto yon glass.
Eh.
Kati kanisa no temle kama to injandolo nyowang.
Eh.
So nilikuwa tunapenda za kumnini. So hapo ndio love yangu na kunini wakao.
Yani. Eh.
Alafu unajua one thing napendea Wanduli. Wanduli wapendagi maneno mingi.
Eh, eh.
Wanduli yani wapendagi mambo mingi. Sasa nimekaa Athi River time yote but mambo ya fujo nini yani sijaiona. Unaona yani wapendagi shughuli nyingi, ni watu peaceful sana.
Lakini kitu fani na huyo madha ni angekuwa alive anti yako saizi, hata akisema ati yuko UDA swako zi, wewe ni unadanganya. Kwa hiyo ni Azimio damu hiyo combination hiyo ni kali sana.
Yeah, alikuwa ni damu. So au hiyo ndio tribe ingine yani nimejifunza funza sana yani kujua.
Yeah.
But siku ndaijua kujua, sidhani kama kuna mtu atanisengenya na nitakuwa ndani kabisa.
Yeah. Alafu ile hiyo sound.
Avocado na mbesa siana.
Yeah, kwa hata inanikumbusha vile nani tulikuwa na anaitwa nani? Chipukizi hapa. Sijui ulicheki ile time alikuwa nilienda Kwangi Primary School.
Oh, Chipu.
Vincent Muasia. And then akafika kwa ile primary yake ya Kuwatombe. Nilikuwa nimeisha. Sikuwa nataka kujua sijui inamaanisha nini hapo.
Kuna mwingine amecome up, sijui anaitwa nani, namuonaga pale TikTok. Sasa yeye huongea ati kama Sheng hivi na accent ya Kikamba.
Yeah.
Anaitwa nani?
Yeah.
Anaitwa nani huyu kijana? Kwa pale TikTok anaitwa?
Yeah, 'cause
Anaitwa Bernard.
Yeah.
Ai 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 ai. Kwa kama comedian wame come up.
Yeah.
Huo Bernard, huo Mkamba huyo Bernard nani? So Bernard something.
Yeah.
Sasa yeye huongea Sheng na hiyo accent.
Na your accent.
Ati sijui demu wake ameenda Naivasha. Yeye anaanza kusema ati sijui umeenda Naivasha kundu?
Yeah. Yeah.
Mbako mbichu ulienda huko kufa.
So
Because I think inini sheng ya Kisapere nika imekuwa accepted. Umenotice?
Sheng ya Kisapere, Sheng ni Kisapere na Kijaka nadhani.
But nasema sheng ya accent ya Kisapere akina Bonoko. Unacheki?
Oh,
Ni kama imekuwa accepted.
what happened accent ya Kisapere? Oh, Kisapere ni Wasapere ni wengi. So imefika point kila mtu anaweza ongea Kikuyu saizi kwa dunia saizi. Everyone anaweza bonga sasa Kisapere, everyone anaweza imitate Kisapere. Sasa ndio mtu akufanyie anything ya Kisapere, kama ni accent lazima akuje vi different sana.
'Cause hata tukibonga juu ya Jeshi Jinga for example. Unajua kuna element ya Kisapere unaifeel ile.
Ya Kisapere ndani ni kama ya Kilunje. Ukifanya kitu ya Kilunje lazima ufanye kitu tofauti. Ebu nifanyie for example, unaambia mtu, hata sisi kama kwa comedy, nifanyie joke ya Kijaluo, eh? Bila kutaja television, Mercedes ama nini, kuwa tu mjaka tu fulani just to be funny. Haya, hebu nifanyie comedy ya Kikuyu bila kutaja besha, shaba na nini tena, unaona?
Hizo. Hizo, hizo.
Hebu nifanyie ya Kiluhya bila kutaja chakula. Yani anytime, I'm sorry kwa wale ufanya wanafanya vizuri, lakini anytime mtu ananifanyia comedy ya Kiluhya alafu ana bring up food kidogo aka kuna comedian zamani kuna comedian mmoja wanambig up sana yani, tena wanamfuatilia sana kabla hata sijakuja kwa industry, kwa best yako sana.
Alafu na bring up chakula. Mi naionaga ni kipumbavu sana.
Alikuwa anaitwa Lambert Wekesa.
Oh, Rapture the scientist.
Akakuja akajiita Rapture. Sijai pigiwa accent ya Kiluhya vile Rapture alikuwa anaipiga.